Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba kamanda wa jeshi la polisi mkoani Geita Henry Mwaibambe amethibitisha kutokea kifo cha mtu mmoja na wengine 16 kujeruhiwa vibaya kwenye ajali iliyohusisha bodaboda. Gari la abiria pamoja na gari la polisi aina ya Fortuner zilizoteketea kwa moto eneo la Makurugusi wilayani Chato mkoani Geita. Hapa Kamanda Mwaibambe anatoa ufafanuzi.
Muda huo kulikuwa na gari la polisi namba PT 4447 aina ya Foton, ilikuwa inaendeshwa na dereva anaitwa Koplo Manase Nestori, ilikuwa inamleta afisa mnadhimu wa polisi kuja Chato. Mimi nilimuita, anaitwa ACP Kisusi, nilimuita mimi huko kwa kazi. Sasa ilipofika maeneo hayo, baada ya kutoka Bwanga, kulikuwa na bodaboda imepakia madumu ya diesel huku lita 50 kwa 50 amepaki kwenye pikipiki. Sasa ilikuwa anakimbia sana ovyo ovyo. Sasa askari polisi wa kwanza trafiki walimsimamisha hiyo pikipiki, hakusimama, akawa anakimbia. Baadaye mbele kidogo neno ile Makundusi pale kule mbele, akaona askari wako kule mbele. Sasa yeye akadhani askari wamepigania simu ili wamkamate yeye. Kwa ghafla akageuza gari hiyo pikipiki ghafla ndo akaifesi hiyo gari la polisi. Kwa hiyo ikamgonga hapo hapo. Kwa hivyo mgonga hapo hapo kulikuwa na haisi kumepaki pembeni inashusha abiria. Haisi. Hiyo haisi ni namba T 473 DJN. Ilikuwa inaendeshwa na dereva anaitwa Saidi Sadi Saidi. Kwa baada ya kuigonga hiyo bodaboda ikaruka juu. Na kutokana na mafuta yale ikaanza kuwaka moto. Kwa hiyo hiyo gari hiyo haisi imeungua yote. Na gari la polisi ina Foton nayo imeteketea yote. Huyu dereva amefariki hapo hapo na ameungua vibaya, lakini hajulikani umri wake na jina lake, kwa sababu inasadikiwa ni mtu wa Bwanga, sio mwenyeji wa eneo lile pale chini. Aidha kuna majeruhi kama 16 wengine, akiwemo hawa askari wawili, Koplo Manase na huyu ACP Kisusi, lakini wamekimbizwa hospitali ya wilaya ya Chato, wamepimwa, lakini hali yao inaendelea vizuri, wameruhusiwa jioni hii sasa hivi ndio wameruhusiwa kule nyumbani. Aidha majeruhi wengine wale wanaendelea, lakini kasoro dereva huyu Saidi Sadi Saidi kidogo hali yake sio nzuri, ameungua sana miguuni. Lakini majeruhi wengine wanaendelea vizuri. Baadhi wako hospitali ya kituo cha afya Bwanga na wengine hapa hospitali ya wilaya ya Chato. Kwa hadi sasa kifo ni cha huyu mtu mmoja.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.